Story namna ambavyo ameiona national team Taifa Stars baada ya kuondoshwa kwenye mashindano ya CHAN, lakini pia isivyo bahati waandaaji wote wamekutana na hilo panga la kuondoshwa kwenye mashindano ya CHAN kwenye hatua ya robo finali. Tutazungumza naye hapa, lakini rasmi ratiba ya Ngao ya Jamii imeshatoka tarehe 16 Young Africans watavana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Lakini pia chingine kuhusiana na mtoko mpya wa jezi Young Africans umetoka. Amekuwa akilipigia kelele kuhusiana na rangi halisi. Young Africans wameamua kurudi kwenye rangi zao, wameachana na goldi na vitu vingine, sasa hivi ni kijani, njano na nyeusi, aina hata nyeupe imenyooka vile vile. Tuko naye hapa atueleze, lakini usisahau kwamba walisepa ipo ndani ya jezi ya Young Africans, hawajaacha kitu. Jembe kwema?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Salama, uko poa kabisa.
Hey, niko poa, pole kidogo. Mambo yanaenda.
Timu yetu Taifa Stars imeondolewa kwenye mashindano, lakini waandaaji wote wameondoshwa kwenye mashindano kwenye hatua ya robo finali. Yapi maoni yako? Watu wengine kila mmoja anazungumza yake, ingawa tulienda uwanjani siku ile tulifurahi, tukaona hakuna deni kwa wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya na benchi la ufundi, na watu waliendelea kula burudani pale nje ya uwanja.
Ya, unajua mpira unachezwa hadharani na mashabiki wa Tanzania wamenifurahisha mimi sana. Wamekubaliana na hali halisi. Unajua kwanza sisi tulivyopangwa na Morocco, mimi nikaingia hofu sana. Unajua ukiangalia kama ninavyozungumza CHAN, manake ni tunaangalia ubora wa zile ligi. Sisi ndio tulikuwa tumepangwa na ubora wa ligi namba 1 Afrika. Tulikuwa tumepangwa na Morocco na mimi nilikuwa natamani at least Morocco tungekutana nao kwenye nusu finali. Lakini nikasema kwa vijana walivyo na jinsi walivyoonyesha ile determination, uwezo, mapambano kwenye hatua ya makundi, nikasema hebu ngoja tuone bato itakavyokuwa, lakini end of the day tumetoka vijana wakiwa wamepambana, na nimeona kumekuwa kuna gumzo sijui la huyu alikosea, si Mzize alikosa bao. Haya mambo yote yaliyotokea siku hiyo ni mambo ya kimpira, lakini kilichotokea kosa moja, Morocco ametuadhibu. Level ya Morocco, unapozungumzia maandalizi ya wachezaji wao kuanzia clubs kwenye timu ya taifa ni level tofauti sana na sisi. Wao ni ile level ya Ulaya, lakini mapambano yaliyoonyeshwa na vijana wetu kwa maelekezo yaliyopewa na benchi la ufundi, mimi niseme kwa kweli wamejitahidi sana, na tuna jambo la kujifunza badala ya kulaumiana. Wale wenzetu sisi sijui kwa nini wametoka, kwa sababu ukizingatia Uganda ligi yao ni ligi ndogo. Kenya ligi yao ni ligi ndogo, na mimi nilikuwa natamani sana tukutane na Kenya. Imekuwa bahati mbaya tu kwa sababu walikuwa ni watu wenye mdomo, tungekutana nao tukawakong'ota wale ingekuwa ni vizuri sana, lakini tumekutana na Morocco, tumetoka na tumejifunza. Lakini watu wakumbuke wakati tunajifunza, tumejifunza tukiwa tumeandika record ya kuingia kwenye michuano mikubwa ya Afrika kwa maana ya timu ya taifa hatua ya robo finali mara kwanza, na hii inatufanya tuwe tuna maandalizi mazuri baadaye kwenye AFCON kutengeneza timu yetu na kuamini kama utakuwa bora na mmejitengeneza vizuri, basi kuna nafasi ya kufanya vizuri. Nafikiri ni jambo zuri zaidi. Kitu kingine, mashabiki, ukiachana kwamba walitoka wamefurahi siku ile, lakini walijitokeza kwa wingi sana. Ni jambo la kuwapongeza. Kama ambavyo tumesema wachezaji hawana deni, basi hata mashabiki hawana deni. Walijitokeza kwa wingi na wakaonyesha kwamba wanaithamini na kuipenda timu yao, lakini wakafunga vidomodomo vya wapiga kelele kutoka Nairobi na Kenya na kwa Nairobi Kenya, na wakaonyesha kwamba sisi hatuwezi kununuliwa tiketi na Wakenya. Unajua sisi ni matajiri kuliko wao, kwa waweza wakatununulia sijui tiketi, ni kama ilivyokuwa wamesema ile propaganda walioitembeza ambayo ilikuwa na mambo ya hovyo. Kwa hiyo kwa kifupi, tumefanya mambo yetu kwa uzuri na kwa ubora na tumefanikiwa sana. Niseme hivyo, tumefanya mambo kwenye ule niseme ubora uliokuwa unastahili. Tumetoka, bahati mbaya, tunaweza tukajipanga wakati mwingine tena.
Kwa namna timu yetu ilivyofanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN, tunaona mwanga mzuri kuelekea AFCON ya Morocco.
Yes, mwanga mzuri kwa sababu kuna nafasi ya kurekebisha wapi tunaweza tukawa tuna nguvu zaidi. Mfano mimi nilikuwa naona timu yetu ilikuwa ni kama ukipanga kikosi cha kwanza, benchi la ufundi halikuwa na nguvu sana, halikuwa lile ambalo linaweza likakutengenezea nguvu. Lakini bahati nzuri kwenye CHAN, kwenye AFCON tutakuwa na addition ya wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania. Tukijumlisha na hawa wachezaji tulionao, mimi ninaamini tutapata kikosi kizuri kinachoanza na benchi bora la wachezaji ambalo linaweza likatusaidia kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hii CHAN inaweza pia ikawa sehemu ya kuangalia ramani ya AFCON kwetu itakuwaje. Ikiwezekana tufike tena robo finali au tufike nusu finali au zaidi ya hapo. Ni jambo ambalo linawezekana.
Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na mbinu za kiufundi za benchi lililopo la sasa, na reference ni mechi ya Morocco, mabadiliko yaliyofanywa, kutolewa mshambuliaji kuingiza beki. Tunaenda kwenye michuano mikubwa, unadhani ili benchi lililopo linatosha? Maana wengi wanaamini kwamba inawezekana ndio uwezo wao ulikoishia, tunahitaji watu wapya zaidi, hasa mimi mtazamo wangu.
Ukisema hivyo takukumbusha hapa tulikuwa na makocha wengi sana ambao tulikuwa tunaamini ni makocha bora na nina wakubwa, si ndio? Lakini hao hao makocha hawakuwahi kutufikisha tulipokuwa tumefika pale. Na nikukumbushe kitu kingine, watu wamesahau pia. Benchi hili la ufundi liliachiwa kazi wakati wa AFCON ya Ivory Coast. Baada ya kucheza mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, tukafungwa bao 2-0. Mechi iliyofuatia ilikuwa na Zambia. Benchi hili la ufundi ndio lilikuwa limechukua, kwa tulipata sare 2 kama unakumbuka. Lakini hata kwenye qualify ya World Cup kama unakumbuka, benchi hili la ufundi ndio tulikwenda kuwatandika Zambia kwao. Lakini benchi hili la ufundi limetufikisha robo finali ya AFCON kwa mara ya kwanza. Hatukuwahi kutoka hata kwenye group. Achana na hivyo, benchi hili la ufundi limefanya Taifa Stars kwa mara ya kwanza kushinda mechi 3 mfululizo kwenye michuano mikubwa kama hii ya Afrika. Maana tulishinda 3 tukatoa sare 1. Lakini usisahau benchi hili la ufundi kulikuwa kuna pre-AFCON. Sisi ndio tuliokuwa wa kwanza kwenye pre-AFCON, benchi hili la ufundi. Kwa hiyo tumepata benchi hili la ufundi, mnaisema ni benchi bora ambao linaweza kuongezewa, sio kuondolewa. Kuna vitu vya kuongeza kwa level ya Morocco brother. Yani unajua wakati mwingine unaweza kusikia mtu anatoa maoni yake, unasema ni kweli ana haki ya kutoa maoni yake, lakini hajawahi kuona namna Morocco wanajiandaa wapi, wanafanya nini. Mfano sisi tumekwenda kwenye camp ya Mohamed V. Unajua ukiangalia Morocco wanapokaa, sehemu wanaojiandaa, viwanja vyao, facility zao, wakati mwingine nasema hata kutoa tu sare na wenyewe ni kama vile kuwaonea, au kufungwa 1-0 na wao ni kama vile kuwaonea, kwa sababu vitu vile vinakuwa sio vya federation, ni serikali ndio imefanya vile. Na ndio maana mimi nimekuwa na idea, inawezekana nikawa napishana watu wote kwamba nafurahishwa na michango wanaoitoa serikali, nafurahishwa na msaada wanaoitoa serikali, kwa sababu hapo nyuma hawakuwa wakifanya hivyo. Labda imani ya timu ya taifa sasa hivi imeongezeka pia kutokana na ubora wa TFF wanavyozifanya kazi zao. Lakini kuna kitu kimoja, hatupaswi kuwekeza maji ya kuliosha tunda baada ya kudondoka mtini. Badala yake tunapaswa kuwekeza katika upandaji wa ile miti, kwa maana ya mizizi. Mfano, nimemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema kipa asipofungwa atatoa gari. Ni jambo zuri kwa sababu wanawapa hamasa. Lakini kwa nini wasiwekeze kwenye makocha wa makipa, kwamba serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ikasema kwamba yenyewe kushirikiana na TFF inawalipia makocha wa kisasa kutoka nje, kwa maana ya wakufuzi kuja kuwafundisha makocha wa makipa hapa Tanzania, kwa sababu mbinu zinabadilika, makipa wetu wanabaki kwenye mbinu zile zile za zamani. Kwa nini waseme tunashirikiana na TFF kama mkoa wa Dar es Salaam, sisi labda Kigamboni tuna kiwanja cha serikali, tunajenga viwanja 6 vya football, watu watakuwa wanakwenda kufanyia training pale, kuziimarisha timu zetu za vijana, kuimarisha vijana wa Dar es Salaam na wa nchi nzima, na baadaye ili tuwe tuna timu bora za taifa. Kwa maana ya kwamba tuanze kujiimarisha kutoka chini, tusisubiri watu wameshafikia hapo, tuamini kwamba zawadi peke yake inaweza kutukomboa. Hii inakwenda moja kwa moja hadi kwenye serikali pia, kwamba mama anasaidia, ni jambo zuri sana. Lakini mimi bado nasema hivi, namshauri mama tuwekeze kwenye maandalizi bora, kuanzia kuwaandaa vijana mpaka maandalizi bora kwenye timu ya taifa. Timu yetu ya taifa sawa inakaa hotelini, lakini inaweza ikawa na sehemu nzuri nzuri zaidi ya kufanya maandalizi yake ili katika kutengeneza huo ubora. Tunakwenda tunapiga hatua, tunasaidiana hivi kwenye kuwekeza kwenye nini, lakini tunatakiwa kuwekeza chini zaidi kuliko kuwekeza baada ya timu kuwa tayari imeshakuwa iko juu.
Jembe, tuame tumeona na Simba tarehe 16. Yanga ni kama anafurahi kuona huenda akaendeleza ubabe wake mbele ya mnyama, lakini mnyama wao wamepokea, hawajazungumza chochote, lakini Yanga kama wana kimuemue cha kutaka mechi kwa sababu ya ubora waliokuwa nao, ama ile record ya kuwafunga mara nne mfululizo, si mara tano, wanatamani kuendeleza.
Wana haki ya kufurahi. Sasa hivi Yanga ndio imefunga Simba mara 5, si ndio? Wana haki ya kufurahi, lakini hiyo sio guarantee ya kushinda tena mechi nyingine. Ni kitu cha kawaida kabisa, lakini ngao sasa hivi itachezwa mechi moja, reasons zimeshaelezwa, si ndio? Kwamba ni AFCON na zinaeleweka, na kama unakumbuka mimi niliwaambia siku zile kwamba ni swala kurudi kukaa tena club. Naamini kabisa TFF hawezi kuwa wamechukua uamuzi bila kuzungumza na hizi club, kwa sababu hali inaonekana kwamba ni nini, tuna michuano hapa, muda hautoshi pia, na ligi inatakiwa ianze, tuendelee na mambo yetu mengine, kwa sababu hatuwezi kurelay kwenye AFCON peke yake. Kwa hiyo ni jambo zuri, anayefurahi afurahi, lakini end of the day sisi tunataka tu mechi tuione pale. Mambo ya hatuchezi sijui tuli nini, nafikiri sasa hivi hayatakuwepo. Mambo ya kuzuiana kuingia kufanya mazoezi viwanjani ya Kiswahili Swahili nafikiri hayatakuwepo tena. Badala yake tutakuja kuona vitu watu wakifuata utaratibu, watu watafanya mazoezi, mechi itapigwa ili tuingie kwenye ligi, kwa sababu haya yakipita tutaingia kwenye ligi na kucheza kwenye mambo yetu mengine.
Lakini hapo Jembe, unaona Yanga wana hamu kubwa kwa sababu wameishaiona timu yao tofauti na Simba ambao wengi wanashauku kuiona siku ya Simba Day. Yanga tumeona wamecheza Rwanda, wachezaji wao waliosajili wamesema usajili kama umeanza kuwalipa.
Lakini bado siwezi kuipima Yanga mimi na kusema kwamba tumeiona Yanga ni nzuri sana kupitia nani wa Rayon Sport, bado kidogo. Lakini hakuwezi kuwa kuna wasiwasi na Yanga kwa sababu Yanga tunajua hawajaondoka wachezaji wengi na badala yake Yanga wameongeza wachezaji tena pale. Kwa mimi naona bado kuna nafasi kwa Yanga kuendelea kufanya vizuri, lakini hiyo haiwezi kuwa guarantee kwa sababu msimu unabadilika. Tumeona Azam walivyosajili kocha mpya, Simba wameimarisha kikosi chao, lakini naturally hizi teams zimekuwa hivyo. Simba ni wakimya, sio watu wenye kelele nyingi sana, si ndio? Na akipatikana mtu mmoja mwenye kelele kutoka Simba, kelele zake zinakuwa nyingi kuliko watu wengi wa Yanga. Mnaona kwa Ahmed Ally, si ndio? Yuko peke yake, lakini unaona ni jeshi la mtu mmoja linatikisa upande mwingine wa pili. Kwa hiyo ukimya wa Simba imekuwa ni nature yao. Kwa hiyo tuwaache sisi tusubiri mechi itakavyochezwa itakuwa vipi, nani amejiimarisha, nani kawa bora. Uzuri Simba wao wamekuwa pia na maandalizi ya muda mrefu zaidi. Sasa acha tuone kwenye mechi itakuwaje, tusubiri.
Fadlu amefungwa mechi tatu na Young Africans, ngao ya jamii msimu uliopita, ligi kuu nje ndani, amepoteza mechi tatu. Sasa tunaenda katika msimu mpya na ngao ya jamii tena kwa mara nyingine, kama akipoteza itakuwa mechi ya nne. Unauonaje msimu wake, pengine picha gani tunaipata kwake, hatima yake, kwa sababu mpinzani huyu kukufunga mechi nne mfululizo itakuwa mtihani kwake kuelekea msimu mpya?
Na kumekuwa na tofauti kubwa sana kwenye hizo mechi ambazo wamekuwa wakifungwa. Unajua Fadlu amekuja, kama unakumbuka mechi ya kama sio ya kwanza au ya pili, ilikuwa ni mechi ambayo alijifunga nani
Ya, alijifunga.
Kijiri. Lakini ukiangalia kabla ya hapo, hata watu wanakwenda kwenye mechi, watu wengi walisema Simba anakwenda kufungwa bao 5. Kukaa kuna utofauti mkubwa. Na ukiangalia mechi ya mwisho ambayo alikuja refa wa kigeni, mimi niliona kama tutakubaliana kabisa, naweza kusema kabisa Simba walizidiwa kwenye ile mechi kwa maana ya football, si ndio? Wamefungwa bao 2 ambao unaweza kusema ukiangalia mabao yao ule uzembe unafanana. Simba sasa hivi wana mabadiliko kwenye defense yao. Maana wao Simba walikuwa wanasema kwamba sehemu ambayo walikuwa wao wanaona ina mapungufu mengi ni kushoto kwao. Sasa hivi hawana kisingizio kwa sababu tena Shaba hayupo na Shaba yupo Yanga. Sasa kama ni ule udhaifu na wao utumie ule udhaifu wa kushoto,
Kwanza wametoa jezi zao, ule wanaita mtoko wa taifa, wametoa jezi zao.
Mtoko wa taifa.
Miaka miwili mitatu nyuma ulikuwa ukipiga kelele kuhusiana na Yanga wametoka kwenye natural color zao, lakini safari hii wamerudi kwenye njano yao, kijani yao na nyeusi. Nyeusi ambayo mwaka jana ilikuwa ina nyeupe, lakini nyeusi mwaka huu haina nyeupe, nyeusi asili. Unazungumziaje hivyo? Lakini pia wameweka utani pale kwenye jezi. Walisepa iko pale tarehe 8 mwezi wa 3, lakini jezi yao ina 90 90, imechorwa bendera barani Afrika fu ya 90 90. Wanafurahia miaka yao 90 ya kuzaliwa.
Ile wamesepa nini?
Wameandika tarehe ambayo mnyama alikimbia kwenye mchezo wao wa dabi ambao mechi haikuchezwa.
Simba walikimbia au?
Kwa mujibu wao walisema wameandika wamesepa.
Unajua mimi sikumbuki Simba kukimbia, ndio maana nimekuuliza, ndio maana nataka unifafanulie, labda Yanga wameweka kitu kingine, si tumechanganya. Kwa sababu kusepa maana yake unakwenda uwanjani afu baadaye unaondoka. Kama vile unakumbuka ile utani wa kwamba Yanga waliondoka uwanjani na ile basi la Tuisila, kwamba walisema Tuisila aliendesha basi, sijui kama unakumbuka ile. Ile ndio walisepa. Lakini hawa Simba nafikiri walienda siku ile uwanjani mazoezini, si ndio? Siku moja kabla ya mechi wakazuiliwa. Hiyo ndio hiyo walisepa. Sasa lakini sasa waliwazuia wao kwa sababu baada ya pale, baada ya Simba kupeleka malalamiko yao bodi ya ligi, bodi ya ligi si ndio waliahirisha mchezo. Sasa ukisema wamesepa mimi nanichanganya kidogo. Labda urudi utaenda ukawaulize vizuri kama wazungumzia wamesepa kama kweli ni Simba au sisi hatukuelewa. Lakini ukiachana hivyo tuwapongeze. At least umeona Yanga sasa hivi rangi ni zile za Yanga Afrika.
Ulikuwa ukisema Yanga Afrika, sasa hivi ndio unaona Yanga Afrika, maana kwenye rangi ilikuwa too much, haujui ni Yanga ile kijani, sio ile green ya Yanga, ile yellow haieleweki. Ndani yake nimeona kuna weupe mwingi, hata kama nyeupe ni neutral, lakini ile ni rangi ya Simba. Unaweza ukatumia neutral nyingine, huwezi kuweka leo Simba tuambie tumeweka neutral katikati yake wakaweka kijani au njano, nafikiri hakuna mtu ambaye atakayewaelewa. Kwa hiyo sasa hivi nimeona kuna tofauti, ni jambo la kuwapongeza, ingawa mimi niwe msema kweli, unajua kama mara zote tumesemaga Yanga wametoa jezi nzuri, mimi jezi za safari za Yanga hazijanivutia sana kwa jinsi zilivyo. Hata nimejaribu kuangalia quality yake, nimeshika hivi pia sijaiona kama iko vizuri sana, lakini wenye jezi yao kwa maana ya mashabiki wana haki ya kusema ni mtoko kama wanaiona ni mtoko, sababu kila mtoko mtu anachagua. Ukiangalia sisi wote hapa jezi tulizovaa, nini nguo tulizovaa, shati na t-shirt zinapishana, lakini kila mtu anajiona ametoka. Yaani mimi najiona nimetoka kuliko wewe, lakini kimoyomoyo unaona ametoka kuliko mimi, si ndio? Kwa hiyo Yanga wana haki ya kufurahia, lakini kwa maoni yangu mimi safari hii kwenye jezi haijawa kama vile Yanga tumekuwa tukiwasifia wanatoa jezi nzuri. Safari hii kuna sehemu kidogo wameteleza. Kwa hiyo na mimi ninaamini hauwezekani ukawa unafanya vizuri tu misimu yote kwenye kitu fulani. Kama nilivyokuambia haiwezi kuwa milele Yanga ikawa inacheza vizuri na kushinda kila siku. Kwa hiyo hii imetokea, nafikiri ni jambo la msimu huu. Msimu unaofuatia Yanga watajipanga, watakuja na jezi kali zaidi.
Lakini pia Jembe, tumeona mwitikio mkubwa sana wa watu kununua jezi. Lakini kuna story timu zetu zinapata asilimia ndogo kutoka kwenye manunuzi ya jezi. Sasa hivi jezi zimekuwa ni sehemu ambayo ni pato kubwa la klabu. Unaona timu nyingi sasa hivi zinatoa jezi. Kwa Young Africans bado mkataba wao wa jezi na GSM unaendelea, hawajaumaliza. Lakini unazungumziaje swala hili la jezi?
Sasa wanataka mimi ndo nizielezee jezi. Yaani kwamba kama wenye jezi zao wenyewe wakifika kwenye mkutano hata hawahoji jezi zimeuzwa ngapi, hawataki kujua. Na ukiwaambia bana mhoji wanakasirika. Yaani unayemwambia hoji mwenyewe anakasirika. Wanataka mimi ndo niwahojie. Wao wenyewe wamefurahi, wanaona ni sawa tu. Sio leo tu, kwani unajua mashabiki wa Yanga kununua jezi, mashabiki wa Simba kununua jezi sasa hivi si ni utamaduni. Lakini uzuri wa jezi za Simba, wameshajua jezi zao ni shilingi ngapi, kwa sababu timu yao itapewa bilioni 2 kwa mwaka. Halas, wameshajua kwamba kiasi cha wanachotakiwa kulipwa ni bilioni 2. Kwa thamani ya jezi ya Simba kwa msimu ni bilioni 2. Thamani ya jezi ya Yanga unaijua? Hataki kujua, na ndugu zako hamtaki kujua. Sasa mimi nifanye nini hali? Basi kama muulizi bana. Mimi na mimi siulizi leo.
Tumeona jezi za Simba kwenye uzinduzi wao, wamesema wanaenda kuzindua jezi itauzwa 200,000. Pale ukilipa 200,000 utapewa jezi zako tatu, utakuwa na mziki, burudani, watu watakula ubwabwa pale na vitu kama hivi.
Ubwabwa wapi?
Superdome pale tarehe 27. Watu wanasema imekuwaje bwana, jezi za mpira inaenda kuzinduaje kwenye ukumbi kama kitchen party, wengine kama baikoko, kila mtu amezungumzia la kwake.
Kwani Yanga hawajawahi kuzindua kwenye ukumbi?
Sio wamefanya, walifanya.
Sema au umesahau?
Mlimani City.
Sasa au Mlimani City pale ni nini? Holi? Si ni ukumbi huo? Basi lakini nafikiri ni katika ubunifu tu ya watu kutaka kujua wanataka kufanya shughuli yao kivipi. Sasa hivi wanamdhamini mpya kama huyo Jayrutty, naye amekuja, lazima atakuwa anataka kufanya jambo lake kwa aina tofauti. Nafikiri ni jambo zuri na ndio mpira wetu unakwenda kuheshimishwa, kuzinduliwa kwenye sehemu ambayo unasema inazinduliwa maalum. Nafikiri ni jambo zuri sana. Kubeza kunatokana na mambo ya utani wao wa Yanga na Simba. Unajua si Yanga akifanya jambo lake zuri Simba wakubali, Simba akifanya jambo lake zuri Yanga wakubali. Imekuwa ni nature, lakini kwa watu walio fair kama sisi tunafurahia kuona hivyo, kwa sababu ndio tunaona mpira unaendelea. Sisi tunajua mpira huu tumetoka nao wapi. Ilikuwa ni vigumu kwa sababu hao Simba na Yanga walikuwa wanavaa jezi zimeshonwa Misri. Simeshaelewa. Lakini leo wanavaa jezi za maana. Leo Simba wameingia kwenye record ya timu ya kwanza ya Tanzania kuingia mkataba na moja ya kampuni kubwa duniani za mavazi ya sports, Diadora. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Kwa hiyo maana yake hatuwezi kujua, labda Yanga na wenyewe watatoka siku moja, labda unaweza kushangaa wameingia Adidas. So kwa sababu wanapiga hatua. Kwa hiyo ndio maisha mazuri ya football hayo. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa Fountain Gate, wana tamasha lao tarehe 31 pale Babati. Alafu pia kuna jezi za Simba zilizovuja zile.
Si za Simba ndio sasa mimi nizizungumzie, kwani mimi ni nani? Za Simba kama zimevuja. Mimi wewe unaweza ukaona
Maoni yako, kwa sababu ile ni biashara, alafu mtu anavujisha vile, kuna watu wamebooking wanataka jezi, vitu kama.
mimi nimeona jezi kwanza zilizovuja na kamera ile iliyotumika ni kamera mbovu sana. Kwa hiyo inawezekana saa zingine badala ya kuwa imevuja ikawa ni sabotage. Au lakini nikafikiria tena upande wa pili.
Inawezekana tukasema ni sabotage, kumbe wale wale wamezivujisha, alafu sasa zingine unashangaa wakatoa jezi nyingine ikawa kama ni surprise pia. Kwa hiyo inawezekana ni mambo mitindo ya mambo ya mabiashara ya majezi haya. Kwa hiyo mimi kwangu niliona hata sio issue, kama zimevuja ndio hizo watavaa watacheza, kama sio hizo hawatavaa, watavaa mpya zitakazotokana nazo na ukweli kwamba hizi ndio jezi za Simba. Kwa hiyo sikuiona hata issue, nimeanza kuona watu wengine tukaingia kwenye mitego ya kuharibu biashara ya mtu au tusiingie kwenye mitego ya kuitangaza biashara ya mtu bure. Kwa hiyo mimi nikaiona kitu cha kawaida, lakini tusubiri, maana nimesikia Simba anasema sio jezi zile. Kama sio zile mbona zile ndio hizo hizo tena. Na mimi nimejiuliza vingi, hata zile nilikuwa na zoom naangalia tena hapa ina Diadora, hapa ina Jayrutty tena.
Unaopo kwenye direct.
Nasema sasa hii jezi gani? Mdhamini kwa mambo yamechanganyika, lakini nikasema ngoja tuone wakishatoa watu tutajua kama ni zile sio zile, alafu tutazijadili zile ambazo zimetolewa. Hatusijadili hizi. Yeah.
Hapo hapo Jembe, kwenye mambo ya majezi, unazungumziaje uwekaji wa nyota kwenye jezi? Nyota kuashiria kitu fulani. Naona Yanga wao sio shida zao.
Mimi binafsi mimi naona ni binafsi ni uelewa mdogo wa haya mambo. Na bahati mbaya watu hawataki kuambiwa, na hauwezi kuwa na utaratibu wako wewe dunia nzima. Hapa juu ukiweka nyota maana yake za michuano ya kimataifa, si ndio? Kwamba umechukua ile michuano ya level ya mabara. Ubingwa kama ingekuwa ni dunia au ni level ya ndio ndio unaweka zile nyota pale. Otherwise kama wangetaka labda zile nyota wangeziweka huku chini, hizo unaweza kusema, kwa sababu siku ya mwisho you expecting Yanga itachukua ubingwa wa Afrika labda. Otherwise kama ulikuwa ndoto yako ni kuwa bingwa wa Tanzania tu mara nyingi zaidi, hapo sawa. Lakini kama siku moja you expecting kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa makombe yako ya nyumbani hauwezi kuweka zile nyota hapa. Watu wote wanafanya hivyo. Ukiangalia Ahli utaona, ukiangalia Esperance utaona, ukiangalia sijui Wydad utaona. Sasa huwezi kuwa ukatokea wewe tu unaona cheza Champions League na Confederation Cup, afu ukaona kwa utaratibu kako kwa peke yako kushitegemea tu, labda kwa sababu kaamua labda kiongozi wako au mmeamua nyinyi wenyewe au amejifikiria tu mtu mmoja akaamua, haliwezi kuwa jambo sawa sawa. Kwa hiyo tuwaachie. Uzuri Yanga wameweka nyota kwenye jezi yao, hata kama akiamua kuweka mkuki ni wao wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini wanapaswa kufuata utaratibu wa dunia nzima. Yeah.
Babati hapo tarehe 31 Jembe kuna tournament. Fountain Gate wameanzisha tournament timu kama 6 au 8 hivi. Coastal Union, Fountain Gate wenyewe wapo Dodoma Jiji, timu kutoka Nigeria, JKU wanaenda kushiriki ya mashindano. Kwako mashindano tournament kama hizi ndogo ndogo zinakuza mpira wetu kwa namna gani?
Kwanza hii tournament sio ndogo. Hii tournament ni kubwa na inaweza kaonekana ndogo kwa sababu imeandaliwa na Fountain Gate, lakini Fountain Gate wamekuwa na mnaita nini niseme, wana guts za kuweza kuandaa kitu kikubwa kama kile. Timu inatoka Zanzibar, timu imetoka Nigeria, timu zimetoka hapa Tanzania bara. Ni maandalizi mazuri kabisa kwa maana ya pre-season na ni jambo zuri. Ni mpongeze Makau kwa sababu ni Mtanzania, amekuwa na guts za kufanya hivi na ni jambo zuri. Lakini wapongeze pia msemaji wao, nafikiri nimeona anaipigia debe mbuzi beberu tunamuita. Kwa kweli amefanya jambo zuri na niseme najivunia wao. Na mimi ushauri wangu watu wa Babati na maeneo jirani wasiwaangushe wale watu wao, wajitokeze kwa wingi waende kuangalia ile michuano. Na mimi nilikuwa natamani kama nitapata nafasi basi nitafunga safari kwenda Babati na mimi nikaangalia ile michuano, kwa sababu nilikuwa na safari ya Europe, kama haitakuwepo basi tajitahidi na mimi niende Babati ili niende kukaa pale niangalie mechi kidogo. Yeah. Asante, asante sana. Kwa sababu walikuwa wanasema Shabalala ndio tatizo lao la kushoto. Sasa Shabalala yuko Yanga na wao walitumia hilo tatizo sasa. Tutaona Shabalala ukweli atakuwa ni njia kama Simba alivyosema kwamba ilikuwa inaonekana kushoto kwao ndio kulikuwa kuna tatizo. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naamini nikuhakikishie kwanza hainaga guarantee Hussein. Inawezekana kweli Fadlu akafungwa tena. Lakini Fadlu pia nikukumbushe kitu kimoja, kafungwa na Yanga lakini hajafungwa na kocha, ni makocha tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa ni sababu, au ubora wa Yanga ni sababu pia, au tatizo la defense yake ambayo nimekuambia sasa hivi wamefanya marekebisho makubwa. Sasa tuone kama hilo litawasaidia Simba kubadilika na kufanya vizuri. Yanga walichosajili na walichoongeza kitakuwa ni msaada kwao, lakini kikubwa mimi nikuhakikishie, inapofika mechi ya dabi ya Kariakoo, huwa ni mechi ambayo kila mmoja wako including aliyeshinda anakwenda akiwa hana guarantee kwamba nitashinda.
Ila kwa Yanga imekuwa tofauti.
Kwa mashabiki watafanya vile, lakini kwa wachezaji wanajua kabisa ni lazima tucheze ili tuweze kuona. Na ukiangalia, ukiona ile mechi mara nyingi sana ambao nafikiri ndio sasa benchi la ufundi la Simba wangeweza kulifanyia kazi, Simba wanafungwa kipindi cha pili. Ukifuatilia first half mara nyingi hizo mechi karibu zote zinaisha papa.
Hata ile goli 5 ilikuwa second half.
Hey, inaisha vizuri. Kwa nini Simba wanazidiwa kwenye second half? Yanga wanafanya nini? Wanabadilisha nini? Nini kimewashinda Simba kwenye second half? Kwa hiyo 45 minutes zile za kipindi cha pili ndo zimekuwa kwa Simba.
Za moto.
Kwa nini?
Nini watakiwa kufanyia kazi. Kwa hiyo ni kazi ya Fadlu na benchi lake la ufundi.
La mwisho hapo, kwenye ngao ya jamii tumeona sasa kwenye mechi ya mwisho ya Simba na Yanga kulikuwa na mabadiliko kwenye eneo la uamuzi, waamuzi wengi pea, tuliona hata mabadiliko of course hivyo kila mtu anafahamu. Pengine tunaelekea sasa kwenye hii mechi inayokuja ya ngao ya jamii, tutarajie kuona tena referee wa kigeni, na kama hivyo hii inaleta afya gani kwenye tasnia ya refereeing kwa Tanzania, kwa sababu tayari tunaona mwingiliano ushakuwa mkubwa sasa.
Unajua kwanza watu wanaifanya kama ni jambo jipya. Sio jambo jipya. Unajua refa si aliyetuchezesha katoka Egypt. Lakini marefa wa Egypt pia pale pale wakati mwingine Egypt zikichezwa Ahli na Zamalek anatokaga refa kutoka nje. Si, na wao inatokea hivyo. Sio kwamba hawana marefa wazuri, lakini refa yule aliyetuchezesha amesha kuchezesha dabi ya Tunisia. Umeshaelewa? Ambao mimi kwangu hata refa kuna sehemu nimeona aliboronga naye. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwenye refereeing. Kwa hiyo kikubwa mimi natamani kuona pia dabi yetu inachezeshwa na refari wa Tanzania akiwa amechezesha kwa haki bin haki na mechi imechezeshwa vizuri kabisa kama itawezekana. Lakini kama kuna ulazima wa kuleta referee wa nje basi aletwe, haina shida, kwa sababu siku ya mwisho tunachotaka mtu afungwe watoke kimya, si ndio? Mtu ashinde watoke kimya, sio kisingizio referee sijui nini. Tulitoe hilo swala la referee liwe halipo, issue ni kwamba umewezaje na umeshindwaje basi.
So anaenda kuikosa Kariakoo Derby akiwa na kadi nyekundu ambayo alipata katika mchezo wa fainali wa FA. Unazungumziaje? Lakini pia wanamtegemea kwa sababu Ateba Mbida tayari ameshatambulishwa kule Libya.
Mimi unajua sikubaliani kwanza na hii labda Iraq, yes. Huwa sikubaliani na hii ya kadi kwenye mechi ya fainali ya FA afu inaitwa kwenye mechi ya ngao. Unajua hii ni mechi ya ngao ya hisani. Hii ni mechi ya ngao ya hisani. Unajua hata tukitengeneza kanuni labda kama watu wa TFF wametengeneza, pia hata zenyewe zinatengenezwa na binadamu, kuweza kuwa kuna shida. Sisemei leo, sio kwa sababu imekuwa Simba, ninasema leo mara ya tatu, ya nne, ya tano kwamba kwenye mechi ya hisani haya mambo yasiwepo. Hii ingeweza kupelekwa kwenye mechi za ligi, kwamba tunaweza kwenye mashindano wanapoanza bana, huyu atakosa mechi hii kwa sababu 1, 2, 3.
Mechi za ushindani
Inapendeza sana kwenye ngao ya hisani. Hii ni ngao ya hisani, ni mechi. Kwa hiyo hata wachezaji wengine wanatakiwa kuwa afresh kuja kuchangia kwenye ngao ya hisani, kwa sababu naamini kwenye hii ngao huwa kuna fedha inakwenda kuchangia jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri kama wangekuwa wameifanya hivyo, lakini ukirudi kiufundi, mimi ninaamini Simba bado tutakuwa na alternative. Hawezi kuwa wamejiandaa kwa msimu mzima wakiwa wanamtegemea Soa ambaye hawajacheza naye hata mechi moja ya mashindano. Kwa hiyo kumkosa inaweza kawaathiri, lakini kama club watu waonyeshe kwamba wana timu ambayo inaweza ikamkosa siku moja mchezaji fulani muhimu, lakini bado ikawa kwenye kiwango cha kufanya vizuri.
Lakini Ateba hayupo, manake mwalimu atakuwa na option ya kwanza na Dese Mukwala.
Dese Mukwala si ni mchezaji bwana. Kishindi. Kwani shida ni nini? Dese yupo na anaweza akacheza vizuri, mimi ninaamini, na ni one of the best forward wanaye Simba, na msimu uliopita alitudhihirishia hilo. Na kwani wanaye mmoja tu?
Gomez. Selemani Mwalimu yupo.
Haumwamini?
Yuko
mashaka.
Hauamini?
Mwami, kuna mkopo.
Wachezaji wazuri tu. Wachezaji wazuri tu. Mimi naamini kabisa. Na wanaweza kufanya vizuri ukashangaa hata mwalimu akaanza kulazimika kupata shida ya kuanza na nani. Saa zingine kati ya mwalimu na nani na Soa. Kwa hiyo bado Simba wana alternative ya kufanya vizuri na nafikiri tuamini itakuwa hivyo. Mimi naamini itakuwa mechi nzuri sana. Na uzuri wa wachezaji wa Simba na Yanga mimi wamenifurahisha hivi siku za karibuni. Hawana yale, unajua mechi ya Simba na Yanga hauioni, huwezi kuiona na zile purukushani za kusukumana sijui ngumi, yani wanacheza mpira tu. Yaani mkienda tena mwenyewe unaenda kuangalia mpira, ukiangalia kwenye TV una enjoy, unafurahia mpira. Kwa mimi naamini itakuwa mechi nzuri ya kutufungulia msimu, na ndio mechi ambayo huwa inaonyesha thamani ya ligi yetu, kwa sababu waliotupa thamani kubwa ya ligi yetu ni Simba na Yanga. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi nzuri. Simba kama watamkosa mchezaji au Yanga watamkosa mchezaji, lakini bado itakuwa competitive game.
Jembe, tumeona mtoko.